Na sasa tukiangazia siasa za Machakos ni kwamba malumbano ya kisiasa yanayochacha katika kaunti ya Machakos baada ya naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi kutangaza kupambana na wabunge wanaompinga gavana Wavinya Ndeti kisiasa. Akizungumza eneo la Katangi Yatta wakati uongozi wa kaunti hiyo ulikutana na vikundi vya kina mama na pia kupeana chakula kwa shule za chekechea, Mwangangi amewasuta wabunge ambao wameanza kumnyoshea kidole cha lawama gavana huyo kuhusu siasa za mwaka 2027. Kisa cha mwakilishi wa wadi ya Kalama Boniface Maeke kufurugwa na maafisa wa kaunti hiyo kumeghadhabisha viongozi wakiwemo wabunge, huku uongozi wa kaunti hiyo ukikanusha kuhusika kwenye kisa hicho.
Please tuheshimiane. Na ikiwa wewe ni mtu uko kule National Assembly, uko na kazi ya huko ya kufanya, fanya kazi yako. Huyu gavana akifanya mambo mbaya, kuna MCS round 1 na watatuambia, watuambie hii mambo tumefanya na jambo ni hii ni hii ni hii, na tutajua. Sijawahi ona chama kingine cha kisiasa ambacho kazi yao ni kwenda kupiga yule gavana ambaye amechaguliwa na kwa chama moja. Ikiwa Mwangangi amekosea, jameni, si kwanza apelekwe kwa party disciplinary mechanism, aende through.